Katika wiki hii ya usafi wa mazingira, na tunasema tena usichukulie poa nyumba ni choo. Huwezi kuwa na nyumba nzuri alafu choo chako hakieleweki jamani. Inapendeza kweli? Eti watoto wazuri, unaweza kwenda kwenye shule ambayo choo chake ni kichafu? Mwalimu anawashauri nini? Usafi, eh? Ndio maana mkimaliza masomo mnaambiwa jioni mkasafishe nini? Mkisafisha choo mnasafisha na nini? Mikono yenu inakuwa misafi, si ndio eh? Ewa, ili kuepuka maradhi. Magonjwa gani yanasababishwa na mlipuko? Kingine, kipindupindu kingine? Kingine? Nini? Kuharisha, si ndio? Nini kingine? Okay. Watoto wangu wazuri, haya ndio ambayo nimetaka kuambia. Tukiwa katika wiki ya usafi wa mazingira, tunatakiwa tujitunze sisi wenyewe afya zetu, sio eh? Kwa kunawa mikono ya maji tiririka. Tuimbe kawimbo kidogo, si ndio? Nanawa mikono yangu kwa maji na sabuni. Twende tena. Nanawa mikono yangu kwa maji na sabuni. Tena nanawa mikono yangu kwa maji na sabuni. Twende. Nanawa mikono yangu kwa maji na sabuni. Hivyo ndivyo unatakiwa kufanya kila siku, sawa eh? Mtoto akiwa msafi anapendeza hata kwa mwalimu, anaweza kuwa kiranja. Uongo kweli? Kwa hiyo mnatakiwa muwe wasafi muda wote. Mpoto, where are you?
I'm here, I'm here, I'm here.
Okay, you are here.
Yes, I'm here.
Mpoto, usije ukawa unaita janja janja, kumbe nyumba yako haina choo kizuri.
Choo changu ni bora kabisa.
Ni bora au sio bora choo?
Choo changu ni choo bora.
Kina nini ndani? Nieleze.
Choo changu unaweza ukakaa chooni na ukapata msosi na ukashiba vizuri tu.
Hakina TV?
Kingamuzi ndio sijalipia.
Jamani, tunazingatiwa kuwa na nyumba, lakini lazima uwe na choo bora kwa sababu ya kuepuka milipuko mbalimbali. Nadhani mnaelewa jamani eh? Lazima uwe na choo. Waswahili wanakwambia nyumba ni choo babu. Of course, nyumba ni na choo kikiwa kisafi unaepuka magonjwa yanayosababisha milipuko. Kwa hiyo jamani, tupende sana vyoo vyetu. Mifano iko hapa. Choo kinaweza kikawa cha matofali ya kuchuchumaa, lakini kikiwa kwenye usafi mzuri kinavutia. Au unasemaje? DJ, mbona kama unanibania?
Kwa majina naitwa Mturi James. Mimi ni mfanyakazi wa shirika la Amref Health Africa Tanzania, na kwa cheo changu ni meneja wa miradi ya maji, usafi wa mazingira na usafi wa afya.
Amref leo mmeshiriki vipi kwenye maadhimisho haya?
Amref leo tumeshiriki kwa kushirikiana na manispaa ya Ilala, kwa maana kwamba tumekuwa na manispaa ya Ilala na wadau wengine ambao ni wadau wa usafi katika wilaya ya Ilala kwa tangu tarehe 16 ambapo ilikuwa ni wiki ya usafi wa mazingira, na leo kama shirika la Amref ambalo linahusiana zaidi na mambo ya afya, tumeona ni vema kushirikiana na halmashauri ya Ilala kusherehekea hii siku ya choo duniani.
Lakini kwenye swala zima la usafi wa choo kama Amref mnalizungumziaje?
Swala la usafi wa choo kama shirika la Amref bado lina changamoto. Lina changamoto kwa maana tunaongea habari ya choo bora, na kwa Tanzania na nchi nyingine nyingi tuna changamoto ya kuwa na choo bora. Wananchi wengi na wadau wengi hawajaelewa dhana nzima au tunaposema choo bora tuna maana gani. Leo Maadhimisho ya leo yametukumbusha na yametupa maana halisi ya choo bora, kwamba choo bora ni kile ambacho unaweza ukajistiri ukiwa salama, choo ambacho huwezi ukaonekana ukiwa ndani, choo ambacho kina sakafu inayosheka ambayo haiweki wadudu, choo ambacho kina bomba la kutolea hewa chafu, choo ambacho hakiruhusu wadudu kutoka chooni na kuja nje na kusababisha maambukizi ya magonjwa. Kwa hiyo hicho ndio choo bora ambacho tunaongea.
Na nini sasa wito wako kwa wananchi katika matumizi ya choo?
Unaweza ukawa na choo bora lakini matumizi yakawa ni jambo lingine. Sisi kama shirika la AMREF ambao kwa miaka mingi tumekuwa kwenye hii sekta ya afya, tunaamini kwamba ukiwa na choo bora lazima pia ujue jinsi ya kutumia hicho choo bora. Matumizi ya choo bora ni pale ambapo unakitumia kwa usahihi na ufasaha, kwa maana choo bora kinahitajika pia kiendelee kuwa ni kisafi, kiwe kinaoshwa mara kwa mara, kiwe kinawekewa dawa ambazo zinasaidia hata kukata harufu. Lakini choo bora ni kile ambacho kinatumiwa kwa usahihi kwa wakati sahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.